Halo kijana.
Vipi mzee wangu?
Safi kwema.
Ah, mzee. Unataka kushika pikipiki yangu?
Kijana, vipi kuna mbona unataka kupanda?
Vipi kuhusu nini?
Eh bwana, unapani kwa nini mambo ya shamba
Sio lazima nipani kwa sababu ni chombo changu, umenikuta nacho.
Sasa kwa nini unapani?
Mbona umeanza kushika bila ruhusa yangu?
Sawa, ni ushauri tu lakini.
Ushauri wa kitu gani? Kwa nini kunishauri ninavyotafuta? Eh? Wewe mzee nini kwenda?
Sema bwana sawa, mimi ndio nilikuwa nishauri.
Sawa nini kwenda mzee wangu? Tafuta maisha yako.
Usimtafute lakini.
Ndio, nitafuta kwa sababu gani? Kusaidia kutafuta.
Au usimtafute.
Ndio,
Usitaki ushauri wa wazee.
Ndio sitaki.
Sawa. Yaani vijana wanafujo sana. Hata kushikia ushauri wa wazee sema sawa bwana, hamna shida, atakuja tu. Ah, salama. Umekuja tena?
Ndio, nimekuja kwa sababu nina shida mzee.
Wewe si ulinifukuza, umefuata nini hapa?
Ah, nimefuata tu yani kuna mambo fulani nataka nikuelekeze mzee.
Eh, kuhusu nini?
Ah, naomba nisikilize lakini kama inawezekana.
Eh, nini sema?
Toka siku zile tumeachana pale, pikipiki yangu sikuiona tena kwa sababu kuna sehemu nilienda lakini nilipotea. Niko naomba ushauri wako.
Ah, kuhusu pikipiki?
Mm.
Eh, pita hivi. Halo, eh bwana.
Naomba nisikilize mzee.
Ah, eh bwana. Njia hii hapa. Yaani ndio utaiona miaka buku.
Na kama mmeniroga naenda kuirogoa.
Haiwezi. Yaani haiwezi. Mimi ndo nyange mkuu utaweza wewe.
Wewe ndo mchawi wangu wewe.
Eh bwana. Nenda huko.